2022. Mie ni MelodySinzore, Mama Polisi. The Standard, new battleground for Raila and Ruto. Sasa wanashangaa, wanasema unajua, ikitokea MwanaOKA pia naye anataka kusimama awanie kiti hiki cha urais, kidogo kidogo pia wao hawako vizuri sana, maanake unajua katiba inasema lazima upate 50 plus 1 ya kura zote, lazima angalau upate 50% plus 1 kwa first round ili uweze kuwa rais wa taifa hili. Sasa Ruto anaangalia, Raila anaangalia, iwapo MwanaOKA atajitokeza, ina maana kwamba pia naye atakuwa na kura zake. Wanakuambia kwa lugha ya mtaa atakuwa ameharibu kura. Ndo kizungumkuti ambacho unaambiwa kinawakumba sasa hawa viongozi wawili katika ukurasa wa 8 na 10 gazeti la The Standard. Hicho kizungumkuti watakitatua vipi? Manake kule kwa Oka pia tumewaona WanaOKA wakisema tupo mbioni, tupo kwenye debe liwe liwalo. Ukurasa wa 13 ni katika gazeti la The Standard. Wanjigi free aliachiliwa na pia mahakama ikasema asifunguliwe mashtaka mengine, wasubiri kwanza kesi yake isikizwe, manake pia naye alifile kesi. Ukurasa wa 13 gazeti la The Standard. Taarifa zingine msikilizaji, ni taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 23 kuwahusu how truck drivers wamekwama sana. Truck drivers stuck at border over COVID tests. Serikali ingilie kati, wahusika waingilie kati. Truck drivers wamekwama sana kule kwa boda, wanateseka, si vizuri. Ni sawa na gazeti hili la The Standard ukurasa wa 23. Gazeti la Daily Nation lasemaje? Taarifa ni zile zile tu. One Kenya Alliance factor in Raila Ruto run off. The same same story ambayo imepeperushwa kama taarifa kuu kwenye gazeti la The Standard ndio story ambayo imepeperushwa katika gazeti la Daily Nation. Same same thing. Akijitokeza MwanaOKA ataharibu kura. Akisimama MwanaOKA ataharibu kura, ataharibu hesabu ya 50 plus 1. Sasa ndo kichwa kinawakuna, kichwa kinawauma Ruto na kiongozi wa chama cha ODM the Right Honorable Raila Amolo Odinga pamoja na naibu rais William Ruto. Itakuwaje? Soma katika gazeti hili la The Daily Nation pia uzipate taarifa hizo kikamilifu katika ukurasa wa 4 na wa 5. Ama ndo sasa itabidi waanze kuwabembeleza WanaOKA, mmoja aingie huku mwingine aingie huku, ndo sasa hizo kura ziende upande fulani. KUPPET wamezungumza. Ehe, chama cha walimu wa primary post primary education. Sikia, the Kenyan Union of Post Primary Education Teachers, yani KUPPET, wamezungumza wakasema iwapo hawatakuwa wamepata nyongeza ya mshahara angalau asilimia 30 watagoma wakati wa mtihani wa kitaifa baadaye mwezi wa 3. Wametoa vitisho. Union wants 70% pay rise for teachers. Wana 70 pay rise for teachers. Wanasema kama hatutakuwa tumeongezwa angalau asilimia 30 ya mshahara wetu tutagoma baadaye mwezi wa 3. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mtihani ama ni mitihani ya kitaifa haifanyiki. Jamani, ndio hiyo sasa. Hizo ni salamu za KUPPET kwa serikali. Taarifa zingine za kuhuzunisha ukurasa wa 10. How safe is your child? Ndio swali ambalo linaulizwa. Taarifa kama hizi huwa zinanigusa sana mimi. How safe is your child? Sikia, house help pleads guilty to sexually abusing child aged 4 and making video. Huyu tumuite Yaya kutoka Kuzimu, tumuite anti kutoka Kuzimu. Amekuwa akimdhulumu kingono mtoto wa miaka 4. Asivyo na haya na asivyo na utu, bado anatengeneza video wakati anamdhulumu huyu mtoto kimapenzi, wakati anamdhulumu huyu mtoto kingono. Swali katika ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation. How safe is your child? Mtoto unapomwacha na anti pale nyumbani, how safe is your child? Soma taarifa hizo za kushangaza katika ukurasa wa 10, umuone huyu anti aliyekiri kwamba ndiye amekuwa akifanya kosa hilo. Amekuwa akimdhulumu mtoto kingono na hata kwenda mbele na kurekod. Naomba sheria ifuate mkondo wake. Ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation.